Dr. Mo, habari za wakati huu ndugu yangu?
Salama, niambie.
Bana, tuko live moja kwa moja, niko kwenye kipindi kutoka Mnazi Mmoja bwana, zilipo studio zetu za Kajenjere TV.
Ndio, karibu.
Bana, muda mfupi uliopita tunaona zinasambaa tetesi za usajili wa kiungo wa CS Sfaxien Musa Balla Conte, lakini nimetazama dakika chache hata kwenye peji yako ya Instagram umeposti na kuthibitisha kwamba Yanga wamemsajili Musa Balla Conte, mchezaji ambaye ilitajwa Wanarunyasi, timu yako Simba Sports Club mlikuwa mko kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wake.
Ni kweli Conte Balla Musa, kiungo kutoka CS Sfaxien mwenye miaka 21 amesinya kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga mara baada ya Simba Sports Club kushindwa au kuzidiwa keti na watani wake wa jadi Yanga Afrika. Kwa uongozi wake imara na shapu wameweza kuwahi dili na mchezaji huyo ametua Yanga Afrika na sio Simba. Balla Conte na uongozi wake wako Tanzania kwa ajili ya kukamilisha hilo, na muda si mrefu kuanzia hivi sasa klabu ya Yanga itamtambulisha rasmi Balla Conte kama mchezaji wao rasmi ndani ya kikosi chao. Simba wamefeli pakubwa pabaya mno mara baada ya kumkosa kiungo huyu, kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa hitaji la kocha Fadlu Davids ambaye aliwaambia benchi la ufundi, aliwaambia management ya klabu ya Simba kwamba anamhitaji Balla Conte kwenye mipango yake, na ndio maana Simba amempa mkono wa kwaheri Augustine Okejepha kuja kuchukua nafasi ya Balla Conte kuchukua nafasi ya Mnigeria huyo. Kwa hiyo kufeli kwa usajili huu ni mwendelezo wa matukio kadhaa ambayo yanauma moyo wana Simba, nikiwemo pamoja na mimi Dr. Mohamed Hamisi mzee wa Cuba, ambaye tunapigia kelele kwamba uongozi wa Simba umefeli toke, watu watuelewe kwamba leo tena wanafeli kwenye usajili mwingine mkubwa kama huu ambao sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kumwona Balla Conte na kuwasiliana naye, lakini isivyo bahati kwa viongozi wetu ambao wapo wazembe, hawawezi kuona uchungu wa klabu yetu ya Simba, wameweza kupokonya mchezaji huyu hatari ambaye nina imani atakuja kutusumbua sana msimu ujao.
Nimeona baadhi ya maandiko yanasema Wanalunyas kwamba Simba Sports wao walifikia makubaliano na mchezaji alikuwa yuko tayari kuja kuitumikia Simba kwa msimu ujao, kwa sababu alikuwa akizungumza mara kwa mara toka mwezi Disemba akizungumza na Mwalimu Fadlu Davids, na Mwalimu Fadlu ndio lilikuwa chaguo lake la kwanza, na aliwaambia uongozi kwamba anamuhitaji Balla Conte, lakini hata Pinpin Musa Kamara ni mgine mwenzie, manake walikuwa wanazungumza mazingira ya Tanzania na Simba Sports kwa ujumla namna jinsi ilivyo, lakini tunaona taarifa zinasema Yanga wao wakaja juu moja kwa moja, wamepanda dau na wakawa wako tayari kuilipa hiyo pesa moja kwa moja, tofauti na Simba ambao wao walikuwa wanasema watailipa kwa awamu. Tukiachana wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba, kuna namna ni mchambuzi Mr. Pandit, mbilinge mbilinge hizi imekuwaje mpaka Yanga wakamchukua mchezaji wakati tuliarifiwa mara ya mwisho kwamba Simba wamemalizana naye?
Yanga sio mara ya kwanza kuwashinda Simba sokoni. Wakishinda kwa Aziz Ki wakamchukua, wakishinda kwa Khalid Aucho wakamchukua, wakishinda kwa Mudathir Yahya wakamchukua, wakishinda kwa Max Nzengeli pia wakamchukua, wakashinda pia kwa Pacome Zouzoua wakamchukua. Kwa hiyo kwa swala zima la Yanga la usajili, Yanga wako serious sana kushinda Simba. Simba sisi ni utoto mwingi na utani mwingi ndio umejaa pale kwa viongozi wetu akina Mangungu na wajumbe wake wa bodi, kuchekeana chekeana huku biashara hizo ndio ambayo inapelekea mpaka tunakosa tajiri bora kama hivi. Mtu kama Conte Balla Musa, kiungo wa CS Sfaxien, hakuna asiyejua Balla Conte Musa ni mchezaji wa aina gani, ubora kikosini, integrity yake, consistency yake, performance wise kwa mashindano ya CAF, lakini pia angalia ligi kuu nchini pale akiwa CS Sfaxien, namna ambavyo amekuwa takwimu bora, lakini unakuta Simba tumefeli hilo na Yanga amekuwa ni wajanja kwenye usajili. Inapokuja swala la maamuzi, Simba vikao vinakuwa 500, lakini Yanga ni vikao viwili au kimoja, maamuzi yanafanyika, pesa inatolewa, mchezaji anasajiliwa. Leo unaona klabu ya Simba tunakosa saini kubwa ya mchezaji huyu Balla Conte. Kumbuka wachezaji wote wazuri duniani kwenye soko la uhamisho, manake kwenye tunasema kwenye transfer window, manake wachezaji wote wakubwa wanapiganiwa, hata vilabu vikubwa duniani vinapigania wachezaji wazuri. Sasa unajikuta kwamba kwenye kupigania wachezaji vizuri, inapokuja swala la Simba na Yanga, Yanga amekuwa kutushinda kila siku.
Jana boss, tajiri na mfadhili mwekezaji wa klabu ya Simba, lakini pia Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Dewji, alitoka na andiko, lakini katika sehemu ndogo ambayo mimi nilimnukuu anasema mambo mazuri yanakuja na hivi karibuni atazungumza moja kwa moja na wana Simba. Labda wewe ulilipokeaje andiko lake na kuna namna ulivyomuelewa binafsi kama Dr. Mo, ulimuelewaje boss Mohamed Dewji?
Andiko lake mimi nimeliona na nimelisoma, lakini sisi tunataka kumuuliza maswali magumu Mohamed Dewji Mo, yeye kama mwenyekiti wa bodi. Tumesikia taarifa kwamba kuna baadhi ya wajumbe wale wale amewateua kwenye kamati ya usajili. Bado tuna maswali ya kujiuliza. Kama watu hawa wanamkwamisha Mohamed Dewji Mo, kwa nini anaendelea kuamini kwenye bodi ya wakurugenzi? Lakini pili, tutarajia aje na andiko kwamba nitaitisha mkutano mkuu wa dharura, au aje na andiko nitavunja bodi ya wakurugenzi ili niunde bodi mpya ambayo itakuwa na manufaa na uchungu na Simba. Hicho ndio ambacho ni kilio cha wanasimba. Tunataka tupate reforms ya uongozi, tupate reforms ya katiba. Tunaanzia wapi? Usajili bora wa Simba ni usajili wa viongozi bora, sio wachezaji kwanza. Tuanze na viongozi bora, kisha ndio tuamini kwa wachezaji. Sasa tuitamani kama yeye mwenyekiti wa bodi atuambie lini anaitisha mkutano mkuu, kwa sababu kikatiba anao nafasi na anao mandate ya kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Huyu wanachama tukaulize maswali magumu. Kwa nini mmefungwa na Yanga mara 5 mfululizo? Kwa nini hamjachukua ubingwa mara 4? Ila hayo maswali na majibu tukawapata kwenye mkutano mkuu. Kuendelea kutupa faraja, kutuambia mambo yatakaa sawa, na wakati tumekaa miaka minne mambo hayajakaa sawa, bado ni kuendelea kutupa matumaini ambayo hayana faida kwa Simba.
Lakini Ahmadi Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, tumeona kwenye peji yake ama kurasa yake ya Instagram amesema usajili unaofanyika kwa msimu huu ndani ya Simba, usiri wake na ukimya wake na ule umakini ni kama vile chumba cha ICU, si kila mmoja anaweza kujua humo ndani nini kinaendelea. Lakini amesema kuna mchezaji ambaye akishushwa hapa, bahari ya Hindi itasogea mpaka Morogoro. Dr. Mohamed,
Hizo ni mbwembwe ambazo hazina faida, na vitu kama hivi ndio vinatuangusha Simba. Tunasifia sana vitu ambavyo havipo vya uongo uongo, tunapeana faida za kuongopeana. Hakuna mpaka dakika hii Simba hajakamilisha usajili wake. Mimi ni mzee wa Cuba, naitwa Dr. Mo, mzee wa Cuba.
Za Cuba.
Nakwambia taarifa hii shika na ielewe. Mpaka dakika hii hakuna usajili hata mmoja ambao tayari Simba imekamilisha, zaidi ya kuachana watu na watu kukimbia. Watu wameondoka na madeni, wakina Fabrice Ngoma wameacha Simba wenyewe, hawakutaka kuongeza mkataba kwa sababu ya madeni na posho. Sasa unavyoniambia kuna mchezaji amesajiliwa ni uongo wa mchana. Alafu sisi tu atuache kidogo tupiganie timu yetu. Yeye ni mwajiriwa tu, analipa mshahara na klabu. Sisi ni wanachama ambao hatuendi kokote. Hii klabu ya maisha yetu. Mimi Dr. Mo ni mshabiki wa Simba mpaka nakufa. Sitaenda kokote. Lakini yeye leo yuko Simba, kesho atakuwa Yanga au kesho atakuwa Azam au timu nyingine. Unanielewa? Sisi ndio klabu hii. Atuache kidogo kwanza hata kutuongopea. Sisi tupambane hii klabu, tunyooshane viongozi wa klabu hii wanyooke ili tufanye usajili wa kweli. Kwani mwaka jana satuambie Yesu ndiye atuambia kuna kiungo anakuja akitua bahari Tanganyika mara mbili, au sio yeye?
Ahmed Ali.
Si akaja Babakari Sali, au sio yeye?
Dokta, wakati
Babakari Sali, hebu nijibu basi kwanza. Babakari Sali si alikuja Simba?
Alisajiliwa nakumbuka Babakar Sal kiungo.
Yeye yuko wapi?
Aliondoka ndani ya Msimbazi.
Yeye Simba anasema kuna kiungo akitua umeme nchi nzima utakatika. Akaja Imedi Ismail Sawadogo, si yeye?
Kwamba akisajiliwa umeme utakatika, akaja Ismail Sawadogo.
Si yeye au sio yeye?
Uko sahihi.
Haya, huyo Sawadogo yuko wapi?
Maisha ya mpira, baadaye aliondoka Msimbazi.
Yuko wapi? Sio maisha ya mpira bana. Yuko wapi?
Kwamba alishindwa.
Sasa ametumikia hata msimu mzima, hata nusu msimu.
Sawa, tunakwenda mwishoni mwa mazungumzo yetu.
Yeye sio alituambia kuna striker, kuna hiyo mashine inasajiliwa. Ikitua hapa mawigi ya madada yatapeperuka, akatuletea Yembe. Sio yeye?
Ahmad Ali alisema kweli bwana kuna chezaji likitua airport, namna ambavyo linatembea bwana mawigi ya wadada yatakuwa yanakwenda na upepo.
Haya, Paomba Ligembe kama ni mzuri, yeye yuko wapi?
Aliondoka Msimbazi.
Nini maana ya kuondoka?
Maana yake kwamba ameshindwa kutoa huduma ambayo ilitarajiwa.
Sasa akili za kuambiwa changanya na nani?
Uchanganya za kwako.
Ndo maana yake hiyo Kibi.
Sawa, Dokta, wakati tunakwenda mwishoni mwa mazungumzo yetu kwa faida ya wanasimba, manake ni miongoni mwa mashabiki ambao unatazamwa sana. Bana, kwa kutukumbusha tu kwa haraka, ni wachezaji wangapi mpaka sasa? Kuna wale waliojipa thank you wenyewe tunawakumbuka, lakini inawezekana mimi nikawa sina idadi sawa sawa, wewe upo karibu zaidi. Mpaka sasa wachezaji wangapi ambao hawatakuwepo na Simba kwa msimu ujao?
Wachezaji 14.
Tukianza na
Musa Pimpin Kamara,
golikipa nambari 1.
Shemaroni Fondo,
Sawa, ukuta wa Yeriko.
Valentino Uma,
Ambaye alikuwa na mlisi Zimbwe Mohamed,
Fabrice Mangoma,
kiungo mkata umeme namba 6 aliyepotea leo.
Liba Mavambo,
Ndio.
Omari Omari,
Ndio.
Kevin Kijiri,
Ndio.
David Kameta Duchu,
Ndio.
Hussein Kazi,
Ndio.
Lio Menateba,
Du.
Joshua Mutale.
Bana, sasa itakuwaje Dr. Mo?
Sasa nauliza mimi baada ya kuwafuata viongozi wa Simba mauliza maswali. Maulizeni viongozi.
Sawa, Dr., swali langu la mwisho.
Kawaulizeni hivi viongozi wa Simba, kama mlituambia majenga timu, mbona hawa mnawaacha wanaondoka?
Kwamba kama
Hiyo ndio homework ya kutuma wewe, kamuulize kiongozi, kamuulize Mangungu, bwana, mtuambia majenga timu. Kama majenga timu, mbona mnawaacha wachezaji hawa? Na mmesajili tu mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Omba majibu. Waandishi wa habari, nendeni msio wavivu, kamfuateni Mangungu, kamfuateni Ahmed Ally, mumuulize bwana, mlituambia majenga timu, mkasajili wachezaji wadogo wa kukaa miaka 3 mpaka 5. Wachezaji wa miaka 22, 21 mlivyosema nyinyi. Mbona mnawafukuza sasa wanaondoka?
Sawa Dokta, swali langu la mwisho kwenye press conference ambayo mliitisha juzi na imesambaa nchi nzima, kwa sababu tumeona mpaka watu kutoka nje ya nchi wametoa comment zao. Lakini nakumbuka katikati ya kikao mwenyekiti wa wanachama, namzungumzia mzee wetu Murtaza Mangungu, alikutumia ujumbe na uliusoma hadharani. Tumeona watu wengi wameupokea kwa utofauti, wengine wanakosoa. Sasa Dokta, kwenye hizi harakati zako support unaipata kiasi gani kwenye zile harakati zako za kutaka uongozi huu ulioko uondoke na uje uongozi mpya?
Alikosolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaipigania dini kuisambaza itufikie sisi Waislamu. Alikosolewa Nabii Isa, Yesu Kristo, mwana wa Israeli, alipigania dini iwafikie kueneza neno la Mungu duniani kote. Akapingwa na Wafarisayo, akapingwa na Wayahudi na Waisraeli wenzake. Kwenye harakati kama hizi lazima ukutane na vipingamizi na wanakupinga. Sio kila mmoja anakuunga mkono. Kwa hiyo mimi sijali sana watu ambao wananipinga, wana challenge, hao mimi siwezi kuwajibu, nikiwajibu wataka credit. Sasa kuna wengine wanababa wauaji huko mtaani wanajibu Dr. Mo. Wanataka niwape mileage, siwezi kuwajibu kwa sababu wao ni watu wa kawaida tu, na kwa mimi hawawezi kuniondoa kwenye focus nilionayo. Tunachokijua sisi swala naye aniunga mkono au tuungi mkono, hiyo ni siri yangu mimi, tuko vitani, siwezi kuweka silaha zangu mezani.
Bwana, tunapozungumza hapa Dar es Salaam kuna ukumbi ambako kuna mkutano unaendelea kati ya wanachama wengine na mashabiki wa timu ya Simba ambao wenyewe wanaonekana wanaunga mkono upande ambao nyinyi hamuutaki. Ni kama vile inaonekana hamjui sasa vita yenu mnapigana na nani. Kwa nini mnagawanyika kwamba kundi hili
Wao ndio hawajui. Kaka, sisi mimi Dr. Mo na wenzangu tunajua tunataka nini ndani ya Simba, tunajua tunachokifanya, tunajua nini tunakitaka. Hao unaozungumzia ndio hawajui wanataka nini ndani ya klabu ya Simba, unaelewa? Kwa sababu wao ni wale atulizo, una njaa ndio, umeshiba ndio, unaelewa? Ndio hao. Yaani unauliza una njaa? Nina njaa. Umeshiba ndio. Kwa hiyo hao ndio hawajui wanataka nini, ila Dr. Mo na watu wake wengine tunajua nini tunachokitaka na nini tunachokilenga. Hizo press conference za kawaida hizo wanazofanya zinakuja kujibu sisi, matokeo ya press conference kwa sisi. Maana yake ujumbe umefika, tunashukuru. Ndio maana nyoka wengi wanatoka pangoni kutujibu.
Kwenye peji yako juzi uliwataja, tunamalizia bwana ndugu yangu, kuna baadhi ya influencers wa Simba Mashabiki maarufu ambao pia wako karibu na uongozi, ukasema hawaungi mkono juhudi zenu, lakini hatukuchukua muda, shabiki mwingine wa Simba maarufu kama GB64 alisema si lazima uwe shabiki wa Simba, unaweza kwenda kuwashabikia hata Azam. Akawatolea baadhi ya watu wengine, akasema mfano unakaa Chamazi, kwa nini usiwe shabiki wa Azam FC mpaka ung'ang'anie kuishabikia Simba? Na kama haumtaki Mangungu basi hama timu.
Ni mawazo yake, umeelewa? Ni mawazo yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu mtu yote kwa sasa. Kwa sasa hivi siwezi kuwa ni mtu wa kujibu kila mtu, unaelewa? Yaani wao wananijibu mimi. Yote hayo ambayo yanatokea wananijibu mimi Dr. Mo baada ya kufanya press conference. Kwani press ngapi zimefanyika Tanzania kupiga uongozi?
Nyingi.
Ni nyingi. Wale Dr. Mo ndo press yake imemake headline hadi nchi ikatetemeka. Press imemtoa mpaka mwekezaji kuandika waraka. Ni press ya Dr. Mohamed Mo na wenzake. Uongo?
Press imekwenda mpaka Bukavu, Kongo.
Press imesio Bukavu, press imekwenda mpaka Marekani.
Ndio.
Kwa Trump imefika. Press imefika mpaka China. Kwa sio jambo dogo. Unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo sasa wewe fikiria sisi tumefanya press conference, kesho yake baada ya press nchi nzima kuna vyombo vya habari content ilikuwa ni press yetu sisi, uongo?
Sahihi.
Ndio ilikuwa discussion ya taifa.
Kwa hiyo Dr.
Au unazungumzia mimi discussion wapi?
Dr. Mo unasema mpaka sasa takriban wachezaji wangapi ambao hawatakuwepo kwa Simba msimu ujao?
14 mabraza.
Sawa bwana, mimi nikutakie mapumziko mema, siku njema, lakini weekend njema Dr. Mohamed Hamis.
Na wewe pia ndugu yangu.
Sawa, asante sana.